Hizi makanisa makubwa makubwa kama kina Ng'ang'a, kina Ezekiel ambao wanakimbia na Benz, wako na magari kama nini, toa ushuru hiyo.
Kanisa zile zingine tulikuwa tunazijua kuanzia kitambo, wale wasiguzwe. Lakini wale watoa ushuru, panda mbegu, panda sijui nini, wale wa kuuza maji sijui nini, wale watoe ushuru.
Hivi. Hii serikali kwenye tunaenda sasa hatuelewi ni kitu gani mnataka kutuonyesha. Haya, huu ushuru ambao mnataka kukata kwa makanisa ni ushuru wa aina gani?
Sadaka itolewe ushuru, sio mbaya, ni maoni yake. Na mimi kama upande wangu, kuna makanisa inafaa zitoe ushuru na kuna makanisa isilazimishwe na kutoa ushuru. Sababu ni ushuru pia ni hiari ya mtu, sio kulazimishwa utoe ushuru. Na hata ukienda kanisa haulazimishwi kutoa sadaka, ni ile neno la Injili imekugusa mpaka wewe mwenyewe ukatoa ushuru. Kwa hivyo mimi upande wangu na support hizi makanisa makubwa makubwa ambayo mapasta wanakimbia na magari makubwa makubwa, hao ndio watoe ushuru, kwa sababu hiyo kanisa imejaa, imebeba halaiki ya watu. Lakini ukiingilia kanisa ambayo inaanza na watu wawili watatu nataka utoe ushuru, hiyo itakuwa hata wewe ambao unaenda pale, hiyo ni dhulma hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi kama Tobias, kama hakuna kulala bunge la wananchi, nasema hivi, tafuta hizi makanisa makubwa makubwa kama kina Ng'ang'a, kina Ezekiel ambao wanakimbia na Benz, wako na magari kama nini, toa ushuru hiyo. Kwa sababu gani? Yeye pesa ambayo anapata pale kwa kanisa ni nyingi, lakini usione hizi kanisa vidogo vidogo ambazo zinaanza zitoe ushuru, kwa sababu hao pia ndio wanaanza wakiinuka kienda juu. Hiyo ndio maoni yangu katika makanisa ambaye wakubwa wakubwa ambao watakao toa ushuru.
Haya, kwa kulingana na venye umeuliza mambo ya makanisa kutoshwa ushuru, mi kwa maoni yangu ni kwamba sio kanisa zote inafanya kazi ya kwa sasa hivi kuna makanisa wanafanya kazi kama biashara, wamefanya kanisa kama biashara. So mi sioni kwa nini wanabiashara wadogo wasitolee ushuru na wale wa kanisa wanafanya biashara pia watolee ushuru. Baadhi ya makanisa si, kwa maoni yangu kama serikali ingesikia hii wasitose ushuru makanisa zote. Kuna makanisa wanafanya kazi genuine, lakini kuna wenye wanafanya kazi kama biashara. So wale wenye wanafanya kazi kama biashara wale watoe ushuru. Wale wa kutuma pay bill, sijui panda mbegu, wale watoe ushuru. Lakini wale wa kanisa zile zingine tulikuwa tunazijua kuanzia kitambo, wale wasiguzwe. Lakini wale watoa ushuru, panda mbegu, panda sijui nini, wale wa kuuza maji sijui nini, wale watoe ushuru.
Kitu ambapo naweza kuongea kuhusu mambo ya machurches atoe ushuru, hiyo since hata tukizaliwa hatujaona kitu kama hiyo. So which means vile tunaona nchi inaendelea, hiyo haifai. But ikiwa machurches wana, there is some business ambapo wanafanya outside the church, ambapo business ambapo yani inafaa atoe ushuru, hiyo iko sawa. Lakini kuenda kwa kanisa mtu atoe sadaka, sadaka ni ile inafaa isaidie mtu ambapo hajiwezi, ama tujenge mashule, ama tusaidie wale ambapo hawana namna ya kukula ama wale chochote ambapo anaweza mambo ya shule, mambo hivyo kama hizo. So kitu ambapo mimi ningesema mambo ya sadaka haifai churches watoe ushuru. Kitu ambapo wameangalia, wangeweka wale wakubwa katika wale ambapo wamesimamia machurches, wangekaa chini wajue hii kanisa yao waanze hapa, tunataka kujua 1 2 ambapo umeleta katika development gani, ambapo umefanya nini, track record ya kanisa yako, ingekuwa very smart. Lakini mambo ya kuenda kusema machurches waende watoe sadaka, watoe ushuru, hiyo haiwezekani. Wawache churches ikuwe independent, kwa sababu since churches ianze, mimi sijaona pahali churches wametoa ushuru. So this time the churches kwa nini wanataka ushuru? Kama naona machurches wanapata faida zaidi, wange watafuta mbinu ya kuongea na all the churches, wajue bwana, nyinyi kama nyinyi machurches unasaidia serikali kwa njia gani, nyinyi mtasaidia serikali kwa njia gani? Ingekuwa ni kitu ambacho iko very smart. Lakini mambo ya kuenda makanisa watoe ushuru kwa kanisa, hiyo haiwezekani.
Hiyo hakuna pale tunaelekea. Tunaelekea nchi ambapo yani hatuna direction ambapo tunaenda, because churches zinapeleka watu kwa direction. Hata mimi nikienda kwa church naenda kwa sababu ya imani. Unaona? So imani yangu inanipeleka pale. So mambo ya churches wawachana nayo. Watafute mbinu yoyote ambapo tunaweza kutoa nao ushuru pole pole tupa pesa ipatikane. Lakini mambo ya churches kutoa ushuru hiyo tumekataa.
Kwa ushuru. Mimi nataka niseme hivi. Hii serikali kwenye tunaenda sasa hatuelewi ni kitu gani mnataka kutuonyesha. Haya, huu ushuru ambao mnataka kukata kwa makanisa ni ushuru wa aina gani? Kwa sababu hicho ndio ambacho kinatushangaza. Haya makanisa mnasema yakatwe ushuru, ni ushuru wa aina gani? Kwanza unataka utuelezee huu ushuru unataka ukatwe ni ushuru wa aina gani kabla hata hiyo kesi haijasikilizwa. Ndio sisi tujue kama waumini wa makanisa, tujue ya kwamba huu ushuru tunaokatwa tunakatwa na unakatwa kwa sababu gani. Ndio sisi tutaelewana na nyinyi. Kama hamtafanya vile ambavyo sisi tunataka, nataka niwaambie kwamba hatutakubaliana na huo uamuzi ambao mnauleta.
Kwa majina naitwa Innocent Ochieng Murieke, niko hapa eneo bunge la Likoni, na nilikuwa na mjadala ya kwamba nasikia kuna watu wanapinga ati makanisa isitoze ushuru. Wacha niwaelimishe kidogo. Umejua rais akisema kwamba makanisa lazima atalipa ushuru, mi naona ni sawa. Umenielewa? Kitu cha kwanza tunataka hizi makanisa zilipe ushuru kupitia kwa njia ya hizi nini inaitwaje hizi mjengo na hizi ma certificate zake. Si ati unatozwa ushuru ati wewe unalipa, hapana, ni kukata permit na hiyo ushuru inakatwa wapi? Hapo ndani. Mimi naona kitu ambacho Ruto amesema ni jambo la kisawasawa, ama namna gani? Alafu wewe ulikuwa na swali.
Swali yangu ilikuwa ni hivi. Hiyo ushuru inakatwa kanisa peke yake ama msikiti pia inakatwa? Kwa sababu yote ni kanisa.
Umejua? Okay.
Msikiti pia inakatwa, sio kwa ikatwi. Kwa sababu ni kama vile mfadhili wa jengo ameleta jengo lake, si lazima itakatwa kwa sababu lile jengo lazima lilipiwe. Ndio kukatwa ushuru. Watu wengi hawaelewi hivyo. Wanaelewa tunaona wanatoa na mkono. Jengo ambalo utajenga pale lazima litoe ushuru kwa sababu umejenga jengo na watu wako pale, lazima lilipiwe. Hakuna jengo la bure. Labda isipokuwa labda mtu mfadhili aweke pale, lakini pia huyo mfadhili pia naye atakatwa kwa sababu amejenga jengo lake, atakatwa hivyo hivyo pesa. Lazima akatwe. Ndio watu wengi hawawezi elewa. Ule ushuru lazima ukatwe. Huwezi weka jengo lako mahali useme nataka nijenge mahali hivi alafu usikatwe. Lazima ukatwe. Watu wanaelewa, wako misunderstanding hii kitu ya kukatwa ushuru kuhusu kanisa. Naona kanisa ni jengo ndio linakatwa pale, lazima ukate license ya serikali na ukate license ya county government.
Ya county government, yeah.
Unasikia?
Na lazima ukate pia ya land.
Ndio lazima ukatwe ya land. Hiyo lazima ndio ushuru.
Hiyo ndio ushuru.
Watu wanakuwa misunderstanding na hii kitu.
Haya.
Hiyo ndio ushuru.
Haya, sijui kama tumeelewana. Umemuelewa mzee vile amesema? Wewe haujaelewa.
Mweleze vizuri.
Haya.
Mweleze vizuri.
Mimi kulingana vile nimesoma hiyo gazeti ya Taifa Leo, wamesema sadaka, hawajasema ati kanisa ama msikiti ikate ushuru. Wametumia lugha sadaka. Sadaka ni mtu anatoa kwa hiari, sio kulazimishwa. Ndio hii wanasema waikate, sio kanisa atikate. Ni tofautisha sadaka na kanisa.
Okay.
Hiyo inachukuliwa vipi?
Umejua ndugu yangu, umejua watu wanayelipa toa sadaka ni nani? Ni waumini.
Waumini.
Si ni kweli? Na ni nani wanayolipa kanisa? Bado ni nani? Ni waumini kupitia nini? Sadaka. Sasa ukisikia kwamba Mheshimiwa Rais ametumia jina sadaka, ndiye amesema itakuwa inatoza ushuru kupitia njia ya permit. Umeelewa? Ama mkiingia kanisani mnaona kuna kibandiko cha permit msikitini? Iko?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Sasa
Kuna swali kuhusiana hapo hapo.
yeah. Yes.
Kuna kwamba nyinyi mwenyewe mmesema kwamba msikiti mtu akijenga nyumba pale hiyo ni permit atakatwa.
Yeah.
Lakini je, swali la uli linakuja pale kwa sadaka.
Yeah. Yeah.
Nishakata permit.
Mhm.
Nishakata permit sawa.
Yeah.
Lakini washirika wangu wa kanisa wanakuja every Sunday.
Yeah.
Na bado nitachukua sadaka zao. Je, ile sadaka inakatwa vipi na kwa nini inakatwa?
Ndio maana nikakwambia, umejua tumetumia njia ya sadaka. Na kwa hivi sasa hatujaona kanisa kama iko na permit ama namna gani? Ndio rais akasema kwa sadaka ambayo tunazozitoa tutakuwa tunakata nini? Permit, ushuru. Umeelewa? Hiyo ndio maana unaambiwa tutakuwa tunaikatia juu ya sadaka.